Kundi la kwanza kuanzia leo waanze kwenda kupeleka mzigo kule, nafaka zote na matunda waanze kupeleka Maguvani na kadhalika na viazi waanze kupeleka Magegere kuanzia leo. Manake nyie viongozi wa maeneo hayo kuanzia leo mkae standby jirani kuwapokea majirani zenu ili mwa facilitate mahali pa kufanyia kazi na utaratibu wa kufanya kazi. Vimichango vya ovyo ovyo sitaki nivisikie kwa sasa. Wale waje mwaonyeshe meza ya kuuzia, iwe imeishia hapo. Sijui hapa tunachangaga mchango sijui wa nani sijui wa nini, hiyo itakuja baadaye.
Hiyo baadaye sana.
Lakini kuna michango ile ya msingi. Kwa mfano kuna ulinzi, yeyote hawezi kuuliza. Kuna umeme, yeyote hawezi kuuliza, kwa sababu ni kawaida. Nataka mali yangu ikae mahali peupe, mali yangu ilindwe, ni vitu vya kawaida, hivyo havitazuilika. Lakini sijui tunachangiaga sijui kikundi cha Twitange sijui nini, sio muda wake. Mtakapokuwa mmekaa na wenzenu wamekuwa wenyeji wa maeneo hapo, mmeelewana vizuri mnavyoishi pale, wataamua wao. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tutaenda kulifanya. Wiki la kwanza tumesema tunaanza leo kuhama kwa hiari kwa muda wa wiki, kwa wiki moja. Baada ya hapo tutaanza kupiga faini. Hiyo itakwenda moja kwa moja kwa yule atakayekuwa anavunja sheria. Mwaelimishe madereva wa mizigo wanaoleta, mwaelimishe wafanyabiashara wasije wakaingia majaribuni. Hatuna sababu ya kufika huko. Lakini kama halmashauri tunapokea ushauri wowote, tatizo lolote, kwa maana ya changamoto yoyote itakayojitokeza kwa ajili ya kuboresha huduma hii tunapoiendea kwa sasa, tunaipokea na hatutakoma kuipokea, tutaendelea kuipokea na kushirikiana kwa pamoja kutatua changamoto yeyote.
Ya kuboresha.
Soko wengi wanasema hapana wateja, lakini mimi nafika 96 Makambako palikuwa hapana wateja. Wapo walioanzisha hawajafaidi, nimefaidi mimi. Kwa nini tusianzishe Kihumba si tuhenye waje wafaidi wenzetu? Mbona mimi nimefaidi 96, nimefika Makambako nimekuta soko lishaanzishwa. Ndio minong'ono iliyopo. Hata wajenzi hawapo tayari wakayatumia yale magala kwa tabu, kama tulivyobaki watu 9. Tunapakia leo gari moja, kesho mbili, na sikubali mkurugenzi kwamba mimi nitarudi sokoni. Nisema nitakuwa mtu wa mwisho kuliacha lile soko, kwa sababu mimi sikuamini kama ni magala, niliamini ni soko. Lakini wenzangu wajenzi 90 80 ngapi sijui walirudi nyuma. Leo wanasema elimu. Elimu ipi kama mjenzi mwenyewe hana elimu ndani ya miaka 20? Kwa hiyo mimi nasema hivi, siulizi swali, ila najipongeza mimi. Tuliyeamini Yesu atarudi, tuliendelea kujitakasa. Yaani nasema ukweli, tuliyeamini Yesu atarudi, tuliendelea kujitakasa. Wapo kaka zangu pale, na kweli Yesu amerudi. Walioamini Yesu atarudi walitawanyika, wakaanza njia zao wenyewe, wamechelewa. Mimi nasema kama mtu niliyebaki pale, nawakaribisha wajenzi. Mmetutia hasira wajenzi, watu 94 tungebaki pale, ni soko kubwa sana. Mkurugenzi angepata kazi ya kuwahamisha watu wenye vilita, sio sisi. Leo anapata kutuisha hiki kikao kwa sababu ya wajenzi tena. Hivi mimi ningekuwa kiongozi mkurugenzi, ningeanza toka tarehe 20 kuchukua kodi. Mnilaumu tu kwa sababu mkataba ulisha tarehe 20 mwezi wa 8. Wajenzi wahamie pale. Sasa kwa sababu uongozi hauendi hivyo, ningekuwa mimi ningeanza kuchukua kodi yangu kwamba nilishawaambia tarehe 20, barua mnazo. Halmashauri wana barua, mimi nina barua, nitakiwa nihamie kwenye jengo langu. Watu walirudi nyuma, waliamini nini? Kibaya zaidi tunataka tufanyiwe ili sisi tumewafanyia, njooni. Tumewafanyia watu 9, biashara zipo, njooni Kihumba, mnaogopa tu. Sijafilisika mtaji, mnaona nimenenepa, nipo Kihumba.
Asante sana. Unaona mwenzetu.
Huo kwa msisitizo huo, hakuna nafaka yoyote itaruhusiwa kufanyiwa biashara pasipo ruhusiwa. Yaani naomba kusisitiza.
Ombi langu pale pana watu wanauza viazi na wanauza matunda. Ukipiga hesabu wenye meza za vizimba vya matunda wako karibu 100 na kidogo. Ukichanganya na kwenye viazi wanafika watu karibu 300 hivi. Sasa ombi langu kwenu, mimi nawaombeni tutoke, ikiwezekana hata saizi au mpange muda, tukaone namna ya kuwapa elimu wale watu ili waende kwenye mpangilio ambao nyinyi mmetuelekeza.
Asante mwenyekiti. Nalo mimi mwenyewe wapo mashuhuda, huyo nani tulikuwa pamoja, dada nani yule tulikuwa pamoja, nani yule kule tulikuwa pamoja. Tulikuwa tumefika mahali tulikubaliana vizuri kabisa na tukapanga tarehe vizuri kabisa, tukawa tumeacha tu utekelezaji. Ninaomba tutekeleze, lakini panapokuwa na changamoto yeyote ile, naombeni muwe huru kabisa. Yeyote, changamoto yeyote ile, muwe huru tuweze kushirikiana kuitatua changamoto hiyo. Sitaki mtu kioze kiazi chake kwa sababu hii, Wala sitaki mtu asiuze kwa sababu hii, wala sitaki mtu aingie hasara zaidi ya jambo lolote kwa sababu hii. Kama kuna jambo lolote kwa fani zote, naomba tushirikiane. Kama mnaona shida kushirikiana, mkurugenzi, nipigieni simu. Mimi nalima viazi kama ninyi, nauza pale kama ninyi, nafahamu pesa ni kitu gani na ugumu wa pesa ni kitu gani, ili tutatue hiyo changamoto. Tutafanya hivyo. Kusema tutaenda tena kutoa elimu hizo, tumesema sana.
Na kwa nyongeza, ndugu yangu mwe kiongozi, wala usio na wasiwasi. Wala usio na wasiwasi. Wewe katekeleza la kwako. Ndio maana tumekuita. Huwa unaitisha kengele, unaitisha nini, katekeleza la kwako. Watakuwepo kupiga makelele, watakuwepo kusema hivi, watakuwepo kusema hivi. Lakini si kama viongozi tumeshakubaliana, hakuna namna. Shida inakuja na wewe unaungana nao mkono. Ndio shida inapokuja. Unaanza kusema hata mimi pale kwenye kikao nilikataa. Sasa hapo ile sifa ya uongozi inafanya nini? Na jambo haliwezi likawa. Na ndio kwa maana tunasema wengi wape, wachache wafanye nini? Wasikilize. Hakuna hata siku moja utapata hoja inaungwa mkono na watu 100, haipo. Lakini kumbukeni kabisa kwamba wewe uliyepata fursa pale sokoni, uliyepata fursa sokoni, ina maana kuna mwingine Makambako mwingine kaikosa. Kwa nini unakuwa mbinafsi? Kuna yani ile ardhi ya soko kuu pale, kila mwana Makambako ana haki nayo. Sema wewe uliwahi, una bahati. Ndicho kilichopo. Sasa watu wamemiliki kana ni kwamba ni kwao, hapana. Kila mtu ana fursa ya kutumia rasilimali za Makambako kwa sababu ni mwana Makambako. Yeye yule mwingine akasema, ah, sababu mwenzangu ulikuwepo hapa, basi wewe endelea, mimi natafuta sehemu nyingine. Sasa unampeleka sehemu nyingine, unamwambia ah, msikubali kuondoka. Haiwezekani. Amesema bwana nani, mzee nani pale Luvanda pale. Wewe leo unazaa. Wote watategemea kwa meza yako hako. Una watoto 10, wote watategemea meza yako hiyo, wote mrudikane pale soko kuu. Kwani usitawani? Kwa sababu ukipeleka soko, ukipeleka nani Magegere, pale Magegere, ukipeleka hivyo viazi, maduka yatafanya kazi. Ina maana mtoto wako atakwenda kufungua duka. Samaki zitafanya kazi, mtu atapeleka samaki kule kwa sababu kuna wateja. Pale Magegere. Mtu atapeleka yale masalfeti ya kuuzia nini viazi. Atapeleka magunia, atapeleka sindano. Sasa leo hawezi kufanya hivyo. Wote mmejaa sehemu moja, anaweka wapi sindano? Anaweka wapi magunia yake? Ndio yule bwana akasema tuondoe ubinafsi. Tuwape na wengine fursa, sio kama tumepata sisi basi maisha yaendelee hivyo hivyo. Kauze viazi Magegere uone kama watu watakula chips.